Kwingineko ni kwamba kanisa la Methodist limejipata kwenye njia panda kwa mara nyingine tena baada ya baadhi ya viongozi kutofautiana na uongozi uliopo kutokana na kile wanachokitaja kuwa upinzani ndani ya kanisa. Wakizungumza hapa Nairobi, maaskofu wa kanisa hilo wanamlaumu Kasisi John Ndombura kwa kutumia mamlaka yake vibaya na kukosa kuwajibika ama kuwajibikia mgawanyiko unaoshuhudiwa kanisani humo. Kulingana na maaskofu hao, mali ya kanisa hilo inaporwa na baadhi ya viongozi wa kanisa wakionekana kukinzana. Aidha, wameutaka usimamizi wa kanisa hilo kutafuta suluhu kumaliza mzozo uliopo haraka iwezekanavyo.
The entire church is in disarray and it no longer serves its God-sent mandate. This kind of dissatisfaction among its members is now threatening to splinter the Methodist Church in Kenya and bring irreconcilable divisions. We are perturbed by the misuse of trustees in being enjoined in court cases that have nothing to do with the church property. They play no role in electing the presiding bishop. The inclusion of trustees in court cases about elections is against the standing orders. The Coast Region members are completely aggrieved by the wanton allocation of church land to people strangers to that community. No meaningful reconciliation can take place at the coast without restoration of their land. The current crisis in the church must be urgently resolved to avoid spiritual